Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram, wasikilizaji wangu na watazamaji wangu watukufu. Alhamdulillahi rabbil alamin, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa khalaqal janna min marij min nar. Walan nushrika birabbina ahada. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. Faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho, Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, wa ba'd. Vipenzi vyangu, wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uzima na afya. Hatuna budi vile vile kujishukuru nafsi zetu kwa wakati tuliopewa na nafsi ikautumia wakati kama ipasavyo, kwa sababu muweza ni Mungu na mjalia ni Mungu, na vile vile wajiwezesha kupitia kwenye uwezo wa Mungu. Ni bora hili lieleweke kuwa nawe pia ni mwenye kujiwezesha kupitia kwenye uwezo wa Mungu, ndipo pale ukaweza. Vile vile ningependa kuelimisha aina na sampuli za dawa namna zinavyotumika. Aina au sampuli za dawa namna zinavyotumika, kwa sababu watu wengi hawaelewi dawa zatumikaje. Hili usilione jambo pengine geni kwako. Si geni, si geni kabisa. Nataka watu waelewe kuwa kuna dawa za kula, dawa inayotoa mdomoni ukala. Vile vile kuna dawa za kunywa, dawa zinazopitishwa kwa njia ya maji ukanywa. Kuna dawa za kuoga au dawa za kueneza maji mwili mzima. Hii pia ni dawa, sampuli ya dawa. Vile vile kuna dawa ya kufukiza, ikawa itatiwa mahala, itokote kwenye sufuria, kisha ule mbuhari wake au ule mvuke wake ukafukizwa nao, au kitu kikatiwa kwenye chetezo cha moto, kama ni ubani au ni uvumba, kikatoa moshi, ule moshi ukafukizwa nao, hiyo pia ni dawa. Vile vile kuna dawa za kulalia. Waweza ukapewa dawa ukaambiwa kaeke chini ya mto au kaeke chini ya godoro ulalie. Vile vile kuna dawa za kutupa. Kuna dawa nyingine waweza ukafanyiwa kisha ukaambiwa beba hichi kitu kakitupe mahala. Pengine kuna ndia za ganyana, mahala penye ndia panda, au pengine kwenye nini, bahari. Ungoje yale maji yakiwa ya kutoka ya kwenda nje ukatupe. Shaelewa, hiyo pia ni dawa. Vile vile kuna dawa za kunusa pua ikanini, ikatukua harufu ya dawa na ikawa untibika. Vile vile kuna dawa za kufungwa mwilini. Siko dawa ukifungwa dawa kwenye mwili kwa muda fulani au masaa fulani, ukifunguliwa wajikuta lile ulilonalo lishapoa au ushakuwa mzima. Vile vile kuna dawa za kupakwa au kujipaka. Dawa hizi nazo mfano wa cream au mafuta, Ukapaka ukapakwa, kisha ukasuguliwa nazo au ukakandwa nazo, kama zile dawa za baridi. Vile vile kuna dawa za kuangalia. Dawa za kuangalia ni kama mtu apigwa kisomo alafu anaandikiwa talasimu kwenye shuka nyeupe yenye maneno na mtizamo wa maelezo ya jambo lake au ruhani wake, akiangalia pale kwenye kile kitambara namna kilivyochorwa au kilivyoandikwa maneno, ye huku yuwasomewa yale yaliyoko kwenye kitambara na huku yeye waangalia. Pia ni dawa za kapoa gonjwa lake. Vile vile kuna dawa za kudakia, ukaekewa kitu chini ukaambiwa kiruke, pita juu yake kwa miguu miwili. Ukikiruka ikawa kile kilichoko ndani ya mwili wako utakiata pale, we utoke kama ulivyotoka, uwe kama mwanzo ulikuwa huna. Kwa hivyo ukadakia. Vile vile kuna dawa za kupakatwa. Nimetibu watu wengi sana dawa za kupakatwa. Saa nyingine mtoto ana dhiki, ana huzuni, hawezi fanya jambo sababu alimkosea mamake au babake. Sasa ukamtukua yule mtoto ukampakatisha kwa mamake, kisha ukampiga kisomo akiwa juu ya nini? Juu ya umbo la mamake. Ikawa sasa pale kutaingia imani au kutaingia utulivu. Hii pia ni dawa. Kuna dawa ya kupelekwa. Dawa ya kupelekwa ni kutolewa mji kwenda mji mwingine, pia ni dawa. Hii aliifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kutoka Maka kwenda Madina kwake ilikuwa dawa, kwa sababu aliugua maradhi mingi katika mji aliozaliwa wa Maka, lakini alipoa maradhi mingi alipopelekwa au alipoambiwa na Mungu ende wapi? Madina. Alipofika Madina, roho yake ilipata paka ushujaa na akaweza kuisimamisha dini ya Mwenyezi Mungu na akapoa yale maradhi ya watu wa Maka. Yaitwa irhal, kuhama. Waweza kaa mahali katika nyumba au katika mji ikawa we huendi mbele, au katika nchi huendi mbele, uko hapo kwa hapo, kila siku mambo yako hayawi. Lakini ukiondoka pale mahala ukienda mahala kwengine, ukawa utakuwa ni mwenye kwenda mbele, kufungukiwa mambo yako, na vile vile kujikuta sasa wewe umfanya nini, untibika. Hii pia dawa ya kupelekwa ni dawa, waweza pelekwa, waweza jipeleka, pia ni dawa. Vile vile kuna dawa ya kuimba. Baadhi ya watu ambao wana matatizo ya kimarohani, tunapowaimbia nyimbo za marohani, mashallah hupoa. Vile vile kuna dawa za kucheza. Hizi ngoma za marohani au ngoma za kitamaduni unapoteza, ni dawa, wajitibu. Huenda ikawa pengine wewe kuna viungo vishikana, mishipa igandana, au damu haitembei mbio. Vile vile pengine una maradhi pengine ya kuganda mahali, basi ukiteza sana wafunguka, damu ienda mbio na ya moto na viungo fulani na mishipa yafunguka, pia ni dawa kuteza. Na vile vile kuna dawa ya kuvuta au kuvutwa. Kuna dawa ambazo waweza ukamwambia mtu, akikwambia mimi nitakumjua mbaya wangu, ukamwandikia talasimu fulani, akailalia ikavuta, akamuona sura za mbaya wake, akajua huyu ndiye kumbe mbaya wangu. Ikawa sasa atajitahadhari. Kama alikuwa akiletewa vyakula, sasa atakuwa akivikataa au akivipokea, lakini asivile, asile, manake ashajua huyu ndiye mbaya wangu anayenitilia madawa kwenye chakula, shaelewa, akiharibu mambo yangu na afya yangu. Kwa hivyo hizi ni dawa ya kupasa wewe uelewe kuwa dawa ni dawa, hakuna dawa isiyokuwa dawa, na ndia za kuwa dawa ni dawa ni kama nilivyozieleza. Isije saa nyingine ukaambiwa hii dawa ya kutia huku chini, kisha wewe ukasema kama ni hivyo staki. Leo watu akienda mahospitalini, kama utaki kutiwa dawa na daktari ya chini, basi atakupa mwenyewe ukajitie. Kuna vitembe utiwa huku chini kwa mwanamke mbele, na wengine hutiwa kwa wanaume nyuma. Kwa mfano, Mtoto mdogo akiwa na homa kali sana, mwili wa choma, ukimpeleka hospitali madaktari wana vitembe fulani humtia nyuma, kitembe kama cha Panadol hivi, utiwa nyuma kikatumbukizwa ndani, kikiyayuka kile huteremsha temperature, huteremsha pressure, huteremsha moto ukazima mwilini, na ikawa tena ashapata nini? Dawa. Dawa ni dawa. Kwa hivyo mtu hakatai dawa kwa sababu ya sampuli ya dawa ilivyo. Mtu utaka nini? Utaka kupoa. Kwa hivyo mwenye kutaka kupoa akiambiwa hii kula atakula, hii lala atalalia, hii sijui paka atapaka, hii ruka ataruka. Hizi zote ni sampuli za dawa nilizozitaja mimi, na yapaswa matabibu wajue kuwa kila dawa ni dawa. Usiwe na haya ya kumtibu mgonjwa wako kwa sababu utaambiwa umfanya kitendo fulani ambacho ni cha aibu. La, hawaaibiki madaktari wa hospitali, tuaibika sisi wa kienyeji. Ikiwa wao madaktari wa hospitali wavaa mpaka gloves na mtia mtu mkono mzima watupu, sisi tukifanya ndio waovu, sisi tukifanya ndio wabaya, au tukifanya ndio wafanyaji, wale wengine sio wafanyaji. Jiulize swala kama hilo katika masala ya utabibu. Haijalishi mwili uko katika hadhi ya heshima gani, ila auguae ajua shida ya maradhi yake. Huwa anauata mwili ufanywe vile unavyofanywa, bora apoe, na akipoa ndio salama yake. Ilikuwa bwana mmoja nifurahisha aliposema Ulaya kulipitishwa sheria, mwenye mimba akionekaniwa mimba yake tundu yake ndogo ya kupitisha mtoto, pengine mume wake alikuwa hamuingilii siku ile miezi ya 9, basi madaktari wa hospitali walikuwa wakimpa dawa ya kuzimia, alafu wamuingilia wao kumpanua ile tundu ili azae bila operation, na ikapitishwa ikawa si jambo la nini, si jambo la madhara, ila asaini kabla hajapoteza fahamu kuwa yeye atakakutibiwa azae vizuri bila operation. Mimi nikateka nikasema haya ndio mambo ambayo saa nyingine yafanyika kwenye udaktari bila watu kujua. Kunazo tiba ambazo lao mtu akiwa na fahamu yake hatokubali. Ungojewa akawa hana fahamu akafanyiwa ili apate nini? Apate hiyo afia na uzima. Kwa sababu hiyo baadaye akija akiambiwa mfanyiwa, ye mwenyewe akasema lakini napata uzima wangu, napata uzima wangu. Na kuna watu huwa hawawezi mambo fulani yafanywe. Kwa sababu gani? Ye kwake ni haya, uoga, aibu na mambo mengine mfano kama hayo. Lakini kufa au kuugua kwa kuendelea kwake si uoga wala si aibu, si aibu. Hasa utaangalia daktari saa nyingine, Mswahili naye ashasema kuwa ukicha kupanua mapaja huzai. Hasa wanapopelekwa mamama kule theater vende wakazalishwe, utagui daktari wa kike wala wa kiume, utatibiwa tu kwa aliyoko on duty, kwa daktari ambaye yuko kwenye kazi. Sasa ikiwa mwanamume akikwambia mama inua mapaja yako, panua, leo ukisema la, mimi shekhe, mimi ni Muslim, mimi mtu ambaye sitaki kuonekaniwa tupu yangu, kitakachofuata ni kufa kwa mwana na kufa kwako wewe. Daktari akisusia kukuzalisha, athari moja itakupata. Afe mwanayo, ufe wewe, mufe nyote wawili. Huoni kama wewe itakuwa umefanya suicide? Huoni kwa atakuwa wewe umejinyonga, umejiua, umejidhuru? Hawana budi wale ambao wana matatizo, hawana budi kufanywa dawa, namna daktari afanye dawa na akiwa ni mhakika wa dawa, si kwa ajili ya starehe, si kwa ajili ya kutaka kujiburudisha, si kwa ajili ya kukiona kitu, la, kwa sababu ya kuwa lazima dawa hii ifanywe ndia ya kupatikaniwa nini, uweko wa dawa yake, yani dawa ifanye kazi na apoe huyu gonjwa lake.
Sasa utauona huu mwili watezewa, watezewa kila sample, kila sampuli. Madaktari watumia hizo nafasi. Bwana mmoja alipeleka bibi yake hospitali, daktari akamwambia basi wewe toka nje, mimi nitaka kutizama ana shida gani. Akamwambia la, nitizamie hapa hapa mimi nikiweko. Mtizame mimi nikiweko. Daktari akamwambia ni mambo mengine ambayo pia hayataki mtu aweko ambaye ana wivu. Amwambia mimi sina wivu, mimi nataka ifanyike. Wakati yule daktari alipokuwa yuampandisha nguo juu yule mgonjwa ili atie mikono, alikiona cha mtema kuni. Yule bwana alimwambia sasa ndio wafanya nini hivyo? Akampiga daktari kitwa. Daktari wa watu akaanguka chini akafafatika, roho yatoka. Kisha baada ya pale akashika mkewe mkono, akawa waenda naye, amuondoa hospitali, enda naye nyumbani. Na mke mwenyewe damu za mtiririka ndia zote, damu za tiririka. Yeye amwambia twende utapoa mbele mbele, akamtukua. Daktari akaja akaokotwa, akatibiwa na wenzake, akatengezwa sawa. Yule bwana kutoka pale hospitali kufika kule anakokwenda na midamu yote, akifika katikati ya ndia mke damu zinkwisha mwilini. Mwanamke akata pumzi na akafa katikati ya ndia. Sasa madaktari wanataka kujua, yule kwanza anakosa moja, amempiga daktari, hii ni OB, lazima ashikwe. Kosa la pili, yule mgonjwa amuondoa hospitali hali ya kuwa yuko hali ile, je, ashapona? Je, kama atakuwa anemtwaa lakini enda kufa enda ua kwa kutojua? Wakafuatilia kupeleka ripoti polisi, polisi ikafuatilia, akaenda akashikwa na maiti wake ndani ya nyumba. Mke ankufa kwa kukosa damu na vile vile kwa kukosa nini, matibabu. Ye ankaa yuamlilia, yualia naye, na huku alipiga daktari. Sasa ikabidi ashikwe, awe atahukumiwa kwa habari za kifo, kuua, na mke akazikwa, watu wakalia, na vile vile daktari akahuzunika, jambo ambalo lilikuwa laweza tibika, lakini kwa wivu au kwa njia za kuzuia tiba, ikawa sasa yule bwana atashtakiwa kwa offense. Akashtakiwa kwa kosa la kuua na akafungwa umri wake wote. Hapa utaona saa nyingine katika masala ya utabibu au tiba, si mume si mke, watu wote watakiwa wafate mwongozo wa daktari, na hakuna daktari apendaye umalaya. Mengine tukikueleza labda daktari atezea uchafu wa watu mengine, na kama daktari angekuwa mstaarabu angesema hii kazi siifanyi na mtu afe kwa sababu ya nini? Sitotezea uchafu mimi wa mtu. Lakini ukiwaangalia madaktari, si hawa hospitali, si hawa wa kienyeji, walai watezea machafu ya watu. Yuwatezea machafu ya mtu kwa lengo gani? Kwa lengo la mtu apate dawa, apate matibabu, kwa lengo la mtu awe mzima. Leo wasema siwezi fanya jambo hili. Huwezi panua mapaja mawili mtoto akatoka. Ukiyabana mapaja mawili, kinachofuata ni mtoto kufa, kwa sababu yeye akimbilia kupasua ndia apite, wewe wazuia ndia. Kumuua mtoto katika nini? Katika uzazi akiwa yuwatoka. Ama wewe si muuaji nani? Kwa haya zako na uoga wako. Ndio pale utaona madaktari wenye kujua upiga makofi wanawake. Na wapenda wale madaktari walioko maternity wale, hasa wa Coast General. Huku kwetu hospitali vya mitaani, ati mtu kama hataki kufungua mapaja apewa peremende yale, hata bembelezwa. Nenda Coast kule ukaone. Pigwa mambao wewe, ukafungua mwenyewe mapaja au ukafinywa na zile kucha za madaktari wale wenye kufuga makucha. Toa mtoto apite, hii ndia bwana. Si ule, usilete hatari, usilete mambo ya kuuaua hapa. Na vile vile Usisikie utungu kama ambaye wewe ndio wa kwanza wasikia, watu wote hawajasikia. Kwani dunia yazaa bwana, si wewe waanza kuzaa. Lakini utungu ulio bora ni utungu wa salama. Utungu umeusikia na mtoto anatoka salama, kuliko utungu umeusikia kisha na maguu mapaja, mtoto akufa wapi? Tumboni. Hata wewe baada ya kuzaa na kubeba mimba miezi 9 utakuwa na maana gani ya kufurahika? Anayefurahi ni aliyezaa, si aliyeavya. Nieleweni kwa sauti yangu hii ya Mzimle. Anayefurahi ni aliyezaa, si aliyeavya. Yaani hata uzae mtoto mwezi wa 9 ufike, lakini leo unamtoa tumboni ashakufa, au yualia sauti moja baada ya kuzaliwa akafa, si raha. Au mimba intoka miezi 3 4, si raha. Raha ni kulea tumbo, ukalea nini kiumbe, ukaja ukakizaa na hujui umemzaa nani. Hujui umezaa shujaa kama Raila Odinga, hujui umezaa shujaa kama Uhuru Kenyatta, hujui umezaa shujaa kama Ruto, wala hujui umezaa atakayekuja fundisha watu muongozo wa Mungu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi mamake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angebana mapaja Mtume akafa tumboni, tungepata wa kutuongoza na kutupeleka ndia leo? Tungepata? Tusingepata. Kwa hivyo tiba huwa ni tiba na dawa ni dawa, namna ifanywavyo. Mtu haangalii namna ifanyiwavyo, mtu huangalia itanifaa vipi dawa ile. Haya mambo ambayo watu wengi hawayaelewi, na watu wenye majini wachafu. Katika mada yetu sasa watu wenye majini wachafu wallahi waweza patikaniwa mahala kama hapo, kwa yeye akazuia ndia ya mtoto kupita, akazuia. Wakati fulani nilipewa kisa, nikaambiwa kuna mama huwa yuwaua watoto. Ikifika mwezi wa 9 kuzaa, yeye huwa haendi hospitali, yuwazalisha mwenyewe nyumbani. Na kitu anachofanya huwa yuwabana mapaja mtoto afe. Shaelewa? Akishakata pumzi mtoto, akishaupanua, akamvuruta, akavurutiwa na jamaa yake amjuae mwenyewe msiri wake, wakamtole mtoto akiwa maiti, wakamkata kitovu, wakaenda wakamzika. Sasa huyu mama ni tabia yake ashazika watoto 4. Tumuite nani? Kila au tumuite nani? Kumbe yeye hataki utungu wa kuzaa. Kumbe yeye hataki kiumbe kije duniani. Kumbe yeye hataki kuja kuliliwa nyanya za usiku na mtana. Kwa hivyo yeye huzikata zile. Mkatili huyu mama, mkatili sana. Hataki dawa ya kwenda hospitali akazalishwa, hataki. Tunao mamama kama hao mitaani wanjaa wenye kusema mwana alipita, kumbe ulimpitisha wewe. Hata alipita mwanangu, kumbe wewe ulimpitisha. Kuna mambo lazima ukiyafanya wampitisha mwana. Hilo la kumbana pumzi la kumpitisha, lile la kutokwenda kliniki ukajua position ya mtoto na maradhi ulionayo pia la kumpitisha mwana. Kitu kinachotakiwa, takiwa wewe upate nini? Mwongozo wa daktari, na vile vile wakati wa kuzaa uhimili, uweze ule utungu wa kuzaa, utoe kile kiumbe kwa muda ule utakaosikia maumivu na utungu wake, kisha itaondoka. Waliozaa kama ingekuwa utungu wa kudumu, hakuna angeregelea kuzaa, hakuna angelirudia kuzaa, hakuna angekubali tena kutoa mimba. Lakini utungu wa kuzaa ni ule utungu wa kuja na kuondoka. Mtu ashazaa, ashalea mtoto mwaka mmoja, miaka miwili, ashasahau tena yuataka nini? Kutiwa mimba. Tena yuarudi kwa mume, alala naye, afanya vile uhodari aliona ujua yeye, mpaka mimba nyingine pia iingie, kwa sababu ashasahau utungu uliopita. Sasa atafuta utungu mwingine ambao hajui kama waja.
Lakini pale atakapoambiwa wewe ni mjamzito, ndio utaona anashtuka sasa. He, naenda tena kwenye matungu. Kuzaa si utungu. Kuzaa si utungu. Kuzaa ni ibada. Kuzaa ni ibada. Yapaswa mtu aivumilie kama vile Mtume na maswahaba zake walivyovumilia nini? Walivyovumilia kiu na panga kwenye vita. Hili somo ninawafunza vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, lakini katika mambo ambayo jini mchafu yuayafanya au katika dalili za kuonyesha tofauti ya jini rohani na jini mchafu, kwa jini mchafu ana tabia yeye za kumchukizisha watu mtu, au yeye mtu kuchukiwa na watu. Hii ni katika alama kubwa ya mtu kuwa na jini mchafu. Ukijiona wewe wachukia watu, kila umuonaye wamchukia, au wewe wachukiwa na watu, watu wote wakupiga vita wakuchukia wewe mtu mmoja, hawakutaki au wakuona kama kinyesi shonde lile, basi jua wewe unaye jini mchafu. Kwa nini wewe utukiwe? Kwa nini wewe uchukie? Wakati watu wameumbwa katika masala ya kupendana au kutakana. Watakana wanadamu tangu watoka matumboni mwa mama, watatakana wakifika mahala penye kutafutwa ndoa, na hata watakana katika masala ya kuuguzana katika mwisho wa mtu kwenda katika mauti. Mgonjwa hasemi mimi nitakaa peke yangu, ataka watu. Yuwataka watu watakana, akae na watu, atakifa asife peke yake. Kwa nini watu watakana, wewe hutaki mtu wala hutakiwi na mtu, hutakiwi na mtu? Wewe una jini mchafu. Kuna watu washakuja kwangu wakanambia, Mzimle, mimi sipendwi kabisa na watu, na mimi nikienda mahala basi watu wote waondoka, na mimi siitwi mahala penye watu, na mimi mwenyewe nachukia watu. Ukijiona wewe una jambo hili, jua wewe unaye jini mchafu, si rohani, unaye jini mchafu. Haipaswi kwa mtu mwenye rohani ati achukie watu au achukiwe na watu, haipasi. Ila ukiona wewe wachukiwa au wachukia watu, jua wewe una jini mchafu. Kuna watu tu kama hali akachukia mtu bila sababu, tena akamzira, hata kwa kuchukia akamzira, yani mara mbili ya kumchukia. Ukimuuliza sababu akwambia hakuna sababu, mimi simpendi tu yule. Sasa wewe itakuwa hupendi mwenzako, kumbe hata hajakutwalia chako. Una tabia ya kuzira, kuchukia ovyo ovyo bila sababu, na wewe mwingine naye wachukiwa. Kuna na wengine nao hawabali kukaa mahala pa watu, ila watafukuzwa au wataondolewa au watu watashika pua, wazuie pua, au watu watamsema kwa aondolewe. Kutatokea kura ya turufu, kutapigwa kura ya ghafla ya kumkubali au kumkataa, na itaangukia aondolewe, atakataliwa. Hasa kuna watu wana tabia hiyo, hawana bahati mbele za watu na hawapendwi na watu, na wao wenyewe hutukiwa na watu. Ikija sasa yeye pia atukia watu, jua kuwa huyu mtu ana jini mchafu, afaa kutibiwa na afaa apate nini? Apate kutengenezwa ili watu wote wampende na yeye apende watu. Kunao watu wana tabia hizi za kutukia tukia watu, si wao. Kunao tabia za watu watukiwa tukiwa na watu, si wao. Huyo jini mchafu na kazi yake aifanyayo. Na hata usione hati pengine hupendezi ndio wachukiwa. Waweza pendeza na ukachukiwa. Na ambaye hapendezi pengine anzaliwa anajipua, utafikiri mkungu wa nazi au nazi za kiume, basi pia akapendwa. Na wewe na sura yako nzuri usipendwe.
Na wewe na rangi yako nyeupe nzuri usipendwe, na wewe na kutoka familia nzuri usipendwe. Ikawa watu sasa wakutia ila na jinsi Mungu alivyokuumba, kama alivyosema lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbo zuri, lakini lako japo nzuri, lakini wachukiwa. Kuchukiwa haiji kwa sura mbaya, na kuchukiwa pia haiji kwa sababu labda wewe hupendezi. Waweza kuwa na maneno mazuri pia usipendwe hivyo hivyo. Kuna watu wamaliza maneno kwenye mikutano, lakini akimaliza watu wasema hatumpi. Wachukiwa bila sababu, wakataliwa na maneno yako mazuri, lakini wakataliwa. Hasa huku ni kuonyesha kuwa wewe unaye jini mchafu, yataka utibiwe, uje kwangu mimi kama Mzimle, kama Mfalme Kaimu nikutibu. Weza ukaambua huyu bwana hana bahati huyu. Wengine husema hivyo, hana bahati, hata akasimama wapi wala akazungumza nini, hana bahati. Wewe hujaona kama ni jini mchafu? Mtu mwenye jini msafi rohani aweza simama mahali neno lake moja tu akazungumza, ikawa kama vile Mtume alivyosema, maqalla wadalla khairul kalami maqalla wadalla. Kuna mtu aweza zungumza neno moja likaeleweka saa hiyo hiyo, likafahamika saa hiyo hiyo, likakubalika saa hiyo hiyo, likapendwa saa hiyo hiyo, na akapata wafuasi tele tele. Wewe wazungumza masaa 6 tena na sauti pia kwa mic, we na sauti ya kufika mbali, lakini hupendwi vivyo, hutakiwi vivyo, husikilizwi vivyo. Wewe una jini mchafu kwa sababu wachukiwa na kila mtu. Sasa kuchukiwa na kila mtu haijawa jambo. Jambo kuchukiwa ulikotoka. Sasa uchukiwe na babako, uchukiwe na mamako, uchukiwe na mumeo, uchukiwe na mkeo, uchukiwe na ndugu yako, uchukiwe na jirani yako au familia yako, shangazi, sijui mjomba, sijui nani, wakuchukie. Hawa wengine wawate wakutukie, wanalo sababu ya kukutukia, maana husiani nao, kutokani na wao. Je, huyu anayetokana na wewe aliyekuzaa pia akuchukie wewe, una nini? Una nongba. Wewe una jini mchafu, wewe watakiwa utibiwe, watakiwa ushughulikiwe na uondolewe huyu jini mchafu kwenye mwili wako, kwa sababu huenda ukafa hivyo. Ukifa hivyo, watu wakitangazwa kifo chako, kila mmoja aona uzito kuja kuzika, na kuzika ni jambo la kheri, kuzika ni thawabu. Watu hawaziki kwa amjuae. Mtu haziki amjuae, watu wazikana. Wewe utafanya makosa makubwa ikiwa wewe ndio mzika umjuae. Fulani ankufa namjua, tulicheza mpira naye, jirani, sijui nini, tusoma class moja, wafanya makosa wewe. Katika kuzika huwa wamzika usiyemjua pia. Ankufa, umpata habari mtu ankufa, nenda mazikoni kazike. Na yoyote apaswa kuzikwa kwa sababu wewe mzikaji una fungu lako kwa Mungu. Katika zile haki sita za Muislamu alizosema Mtume kuwa ni hakul muslim ala almuslim, mojawapo ni kuzika. Mojawapo ni kuzika. Usitague aliyekufa mvako ndo kamzika, yule ambaye si wako ukasema mimi hanihusu. Anakosa gani maiti kwa kutokujua wewe pale alikuwa hai? Basi kama hahusiani na wewe kwenye uhai, kwenye umauti watu wahusiana. Na niuliza kwa nini watu wahusiana kwenye umauti? Kwa sababu fahiya siratul haq, hakuna ambaye hapiti hapo. Almautu babu wa kullu nasu dakhiluhu, mlango wa kwenda kwa Mungu ni mauti, ni kufa, na kila chenye kuwa hai kitakufa. Sasa wewe usipozika, na wewe utakuja zikwa na nani? Hivi hawajibika watu wazikane. Usitague jamaa yako, kabila yako, mjuae. Wewe ukipata habari kumfiliwa mahala kokote, nenda kazike.
Nenda kazike, hata usitague kwa labda pengine huyu dini yangu, yule ambaye si dini yangu. Humziki mwenye dini yako asiyekuwa yako, wamzikia mwenye maiti wake. Kile kisa ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alichosema kuwa kule kumtaja maiti maovu yake hakumuudhi maiti, kwa waudhi walio na wenye maiti. Yeye mtu ankufa wamtukana, yeye hapati nini? Hapati lolote katika matusi yako, humumizi, lakini waumia wenye maiti wao, wale waliofiliwa ambao wako hai, kwa matusi yako unavomtukana maiti wao, wao huumia, na huenda wakamtetea au wakapigana vita na wewe kwa sababu wewe wawaudhi walio hai, humuudhi aliyekufa. Sasa ili uwafurahishe walio hai na waendee pia ukawazikie maiti wao au ukashirikiana nao kwenye msiba wao, hata kama mtu si dini yako. Ushirika huko katika maisha ya kidunia, ushirika huko, watu lazima washirikiane pasi ya kutagua kabila wala dini. Wewe leo huendi kuzikani mpaka kwa umjuae. Hii ni hatari. Yule mtu ambaye hendi kuzika au enda kuzika mtakaya so mtaka hamziki, au azika ajuaye so mjua hamziki, au yeye haziki kwa sababu yule mtu mwingine ni dini kadhaa, yeye kwenda kumzika mtu wa dini kadhaa, anaye jini mchafu. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la world warning, na tahadharisha ulimwengu, wallahi anaye jini mchafu, kwa sababu yeye hashiriki katika jambo ambalo litataka ushirika kwake yeye. Wewe kama huziki, wewe hutozikwa. Na kama wewe hutaki kuzika, hujui kama kuna baadaye na wewe wataka kuzikwa. Washiriki vipi wewe katika jambo ambalo wewe hukushirikiana na watu, au watu watashirikiana na wewe katika jambo lako lipi? Huku kuzika ni kuondoa kitu ardhini kukipeleka kwenye hifadhi yake. Huku kuzika hakuhusiani chochote na umuhimu wa dini ya mtu wala kabila yake. Ni kukiondoa kitu ardhini, yani mahala ukakipeleka ardhini. Kikiwa juu ya ardhi kitanuka, huoza, kikatoa harufu na mabuu, utakiweza kwa kusema kwa pengine hichi hatutokizika. Leo watu waambiwa wazike hata kurabu, wazike mpaka kurabu. Ona sunna ile ambayo baada ya kuumbwa Nabii Adam akawa yuaishi, na kikatokea kile kisa cha watoto wake wawili, mmoja kumuua mwenzake, na yule mwenzake akamwambia utatembea na maiti yangu juu ya mgongo wangu. Akatembea nayo muda mrefu, lakini ikuwa sasa chendaoza kile kiumbe. Sasa huyu anayekibeba pengine kingemuozea, akanukiwa, akanuka. Mwenyezi Mungu akamtuma malaika kwa njia ya kurabu. Wakaenda makurabu wawili wakapigana mbele yake, mmoja akamuua mwenzake, kisha vile vile yule mwingine akaona sasa nishamuua mwenzangu, akatukua kijiti akatimbua ardhi, akatoa shimo, akamtia mwenzake ndani, akamfukia. Ndio yule maiti aliyekuwa akae juu ya ardhi anuke, asinuke tena. Na ndio yeye mwenye kufanya hichi kitendo, yule Kabila mtoto wa Nabii Adam mkubwa, kujua kuwa mbona wale wanyama wawili walipigana kama mimi nilivyopigana na ndugu yangu, na alafu akatimbua shimo yule akamtia mwenzake, na mimi kwa hivyo huyu ankufa pia nimtie shimoni. Akatimbua shimo akamzika ndugu yake, huku akiwa na majuto makubwa, na vile vile akiambiwa kuwa atabeba dhambi la kila muuaji, kila muuaji. Lakini kulizikwa, alimtia ndugu yake mtangani akamfinika, na ikawa ni sunna mpaka leo. Ni kitendo cha mwanadamu, si kitendo chu cha Muislamu. Kila mwenye roho yuwazikwa. Kwa hivyo usiibague roho. Mwenye kubagua roho huwa yeye ana jini mchafu. Mtu ambaye hendi mazishini, haziki watu, na yeye pia huwa anaye jini mchafu. Sasa watu wakija kitaka na wao wasikuzike, hapo ndio kazi.
Ukizika utazikwa, ukikataa kuzika ukaja ukajizika mwenyewe, na kujizika mwenyewe jambo ambalo haliwezekani. Hakuna maiti aliyeinuka kitandani akajiosha, akajivisha sanda, akajipeleka msikitini, akajiswalia, kisha akajipeleka maziarani, yani makaburini, akajilaza, akajifukia. Hakuna. Watu wafanyiwa. Kila kilichokufa chafanyiwa. Ndio ujue sasa kuna umuhimu wa wewe kuja kufanyiwa. Fanyia wenzako, fanyia wenzako. Kulitokea kisa, bwana mmoja alikuwa hendi mazishini, yeye hendi kwa shughuli za watu. Watu mpaka wakamjua mji mzima. Akaja akafiwa na mamake, akatoka mbio kutafuta msaada, watu waje wamshirikiane na yeye kumzika mamake. Kila aliendewa ndani ya nyumba akasema, mimi nilifiliwa, mbona wewe hukuja kunizikia? Leo mfiliwa wewe, wataka mimi nikakuzikie mamako? Mzike mwenyewe. Kila nyumba alipokwenda akaambiwa zika mwenyewe, zika mwenyewe. Kauli ikawa ni hiyo kila mahala. Sasa kabakia yeye peke yake, atamzikaje mamake? Atambebaje peke yake akamzike? Akaenda akalilia imamu wa msikitini mwenye kusikizwa na sauti za watu, akaomba msamaha na radhi kwa kosa lake. Imamu akamchukulia dhamana ya kuwaita watu kwa ihsani yake, ndooni tumzikeni maiti, tusimdhulumu kwa kosa la aliye hai. Kisha huyo aliye hai tutamwambia kosa lake. Watu wakatoka wakamsikiza imamu, wakaenda wakamuosha mamake, wakamvisha sanda, wakamswalia, wakamzika. Baada ya kumaliza wakamwambia, ehe, sisi hatukutaka kudhulumu ambaye hajatudhulumu, lakini twakwambia ikifika siku yako wewe ya kufa, ukifa, enuka ujioshe, enuka ujivishe sanda, enuka ujiswalie na ujitie, ujitumbukize kwenye shimo la kaburi, ujifukie. Manake hakuna mtu hapa atakayekuja kwako kukuzikia au kukuzika. Yule bwana akasema hayo hayawezekani, mimi naomba msamaha. Akalia mpaka tozi lake la mwisho na akaomba radhi kwa watu. Watu wakamwambia, basi kuanzia leo shiriki mambo ya watu na uje ukiwa pamoja na watu katika mambo yao. Basi tangu siku hiyo alipojua umuhimu wa kufanya watu jambo, kufanya jambo la watu, au vile vile yeye pia kuwa atazika ili ajiaziki, azikiwe au azike, hakuwata tena kuwa mzikaji. Hata ukimwambia kwa dhihaka nyumba fulani kumfiliwa, yeye ashafika mapema, labda aambiwe undanganywa hapa hakuna mazishi. Lakini alikuwa mtu wa kwanza kwenda mazishini kunapofiliwa mahala kokote, akawa yeye wajitolea kufanya nini? Kwenda kuzika, awe mtu wa mbele kabisa. Akiambiwa nyumba fulani filiwa, yeye huwa hendi wakati watu walia, yuenda wakati watu wafanya nini? Wambadilisha maiti kitanda. Yani akasaidie kazi mpaka za kumnini, kumuondoa kwenye kitanda cha nini, cha sufi au cha godoro, aekwe kwenye mwasutu, kile kitanda cha maiti, ili akae pale ule maiti angoje kazi zake za kufanyiwa heshima yake ya mwisho. Ikawa bwana sasa yuwapenda kuna mazishini, yuwazika kila mahali, hatagui kabila wala dini, na akawa yeye ndio wa kwanza katika kila jambo la shughuli ya mazishi, akajiondoa kwenye kile kipigo ambacho kingempata yeye akifa, kingempata. Yaani angekufa, watu wa mji wangekuja mwambia, haya, jioshe, jivishe, jiswalie, kisha akajizike. Waona maiti akiambiwa maneno haya atayasikia kweli, atatekeleza, ainuke. Mtu bora ni mtu mwenye kupendwa na watu, si kuchukiwa. Na mtu bora ni mtu ambaye mambo yake watu washiriki, hawajitengi nayo. Na mtu bora ni mtu mwenye kuingiliana na watu katika kila jambo lake au jambo la watu, ili kesho na yeye jambo lake liingiliwe na watu. Kamata dinu tudani, kama unavyotaka ndio linavyokuwa. Ukitaka watu, watu watakutaka. Ukichukia watu, watu watakuchukia. Ulimwengu leo umeumbwa hivyo. Ukitaka watu, watu watakutaka. Ukiwaata, ukiwachukia, watu watakuchukia, utaachwa. Kisha utafika mahali kuna jambo haliwezi fanyika kwa wewe mpaka muwe nyinyi. Nielewe Kiswahili changu kwa sauti yangu hii ya Mzimle.
Kuna jambo haliwezi fanyika kwa wewe mpaka muwe nyinyi. Yaani jambo lenyewe lizidi mtu, siwe peke yako au watu ndio utaweza lifanya jambo kama hilo. Mojawapo ni jambo la mazishi. Kuna kazi kumstiri aliyeondoka duniani, yataka upate wenzio, mshirikiane, mufanye pamoja. Leo wewe utabebeshwaje tusi, yani jeneza peke yako kwenye kichwa chako, kama vile anavyobeba nini hii muuzaji wa maembe, lile nini la lililotoa maembe. Aweza muuzaji maembe kubeba kikapu cha maembe akakiweka kichwani peke yake akaenda nacho, lakini jeneza alibebwa ile juu ya kichwa cha mtu ambaye beba ende nalo wewe peke yako, si kitunga cha maembe hicho. Aweza akamporomosha jeneza likaanguka akambwaga maiti wake. Sababu hiyo lataka nini? Mikono. Na ndio utaona katika jeneza kuna mikono ya kila mtu yatakaifanye nini? Iwajibike, ibebe. Wale wanaokubeba wale wakupendao. Na kuna jambo pia napenda nilihusie hapa. Wewe kiwa waweza mzika umpendaye au aliyekutaka zika. Na ni vizuri umzike usiompenda na pia ambaye hakukutaka. Isiwe sababu kwa mtu hataki watu basi na sisi twamkataa. Ni kumdhulumu aliyekufa ambaye hukumu yake haiko tena kwenye nini? Kwenye uwezo wake, isipokuwa sasa ni uwezo mwingine wa kuwezeshwa viumbe wengine kumstiri yeye. Sasa yeye alikuwa mva kubeba, sasa atabebwa. Yeye alikuwa mva kuosha, sasa ataoshwa. Yeye alikuwa mva kuvaa, sasa atavishwa. Na yeye alikuwa vile vile mva kunini? Kuswali, sasa ataswaliwa. Na alikuwa mva kufukua, sasa atafukuliwa, azikwe. Azikwe, atiwe mtangani. Haya mambo yatakiwa watu wayaelewe. Jini mchafu ni jini ambaye yuwasababisha wewe uchukiwe, au wewe uchukie watu, au wewe katika jambo lako usipate wafuasi, usipate watu wa kufanya jambo pamoja na wewe, watu wa kuatia jambo lako washike ndia wende zao, au wakulize ulie, kwa sababu huwezi lifanya peke yako. Jini mchafu ana uharibifu wa dalili hizo za kumuona mtu saa nyingine katika hii dunia hivi sasa hana rafiki. Kuna watu waishi namna hiyo. Huna ndugu, ndugu zako wote wakupiga vita. Huna rafiki, marafiki wote wakukataa. Na vile vile wakaa peke yako upweke. Nyumba kubwa watu wengine wanazo za kifahari, nyumba nzuri na vyumba tele, lakini akaa peke yake. Yeye kuzunguka ndani ya ile nyumba akiangalia urembo wa nyumba, lakini hakai na mtu. Ampigwa vita na watu wote au awapiga vita watu wote, hazungumziwi. Achukiwa na kila mtu, ye achukia watu pia. Hii ni dalili ya kuwa wewe unaye jini mchafu. Kwa nini wewe utukiwe wewe tu? Kwa nini ukataliwe wewe tu? Kwa sababu hiyo, kama hujijui, tokuwa elimu kwangu. Hujawa sawa. Wewe ni msibiwa. Wewe una maradhi ya jini mchafu. Wewe unaingiwa na jini mchafu. Si rohani. Si rohani huyo. Kila mtu akuchiza wewe. Kila mtu akutukia wewe. Kila mtu hakutaki wewe. Basi wachopweke mpaka uje ufe kifo cha peke yako. Wako watu ambao wafa, akifa afa yeye tu, hakuna mtu aliyo karibu naye hata mmoja, kwa namna anavyokaa peke yake au anavyotukia watu kukaa nao. Sasa huja akafa kifo cha peke yake, ikija ikijulikana siku ya pili bwana, mwili watakaharibika, ndo ajulikana kama ankufa. Alikuwa na nani peke yake? Kwa nini ufe peke yako? Hii sababu ya wewe kuchukiwa. Hii sababu ya wewe kujitenga na watu au kutengwa na watu. Hii ni alama kubwa ya wewe kuwa na jini mchafu, ukawa sasa hupendezi uso wako wala maneno yako wala mwili wako mbele za watu. Hufurahishi, watu wakuchukia, wewe wachukia watu. Kwa hivyo watu wapweke, hakuna anayetaka kuteka na wewe hata barabarani. Kuna watu wana tabia hata ukimwamkua akiwa yuwapita ndiani, au anka, akuitikii bwana. Ye akataa watu, akataa paka salamu. Maamkuzi pia hapokei. Watu wakataa, wakikuamkua pia wakataa maamkuzi. Sasa kuna watu wasema usimwamkue yule, akuitikii. Sasa watu wakupita kama vile kupita nini? Nyaya za umeme. Sababu wewe una tabia ya nini? Wachukiza watu. Ukiamkuliwa salamu leo hujibu. Na waisikia, siku usikii, hutaki kuamkuliwa. Basi watu watakuata wasikuamkue. Kisha watakuja kuata wasikuzike, maanake hutaki kuzikwa. Na mfano wa mambo kama hayo, mtu ni watu. Duniani mtu ni watu. Usikae pweke. Usikae peke yako. Usiwe na tabia za kupenda kuchukiza wenzako au kuchukiwa na wenzako au wewe kuchukia watu. Watu ndio nguzo muhimu sana katika ulimwengu wa maisha ya leo na hata ya baadaye. Penda watu, upendwe na watu. Usichukie watu ukaja ukachukiwa wewe na watu. Hii ni faida natoa kwa elimu hii kuwa ikiwa wewe una tabia wachukia watu au wachukiwa na watu, unaye jini mchafu, huna rohani. Mpaka kufikia hapa, vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, sina budi mimi kuambia nawapenda, na sauti hii ni sauti yenu. Vile vile kuishukuru Station TV yangu ya Sauti ya Mzimle ikiongozwa na Khadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Sofia Ali Ahmed, Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman, Director, Evans Absolo Juma, Managing Director, Mwanahamisi Mohamed Guyo na Rukia Abdallah Mwinyi kama watayarishaji wa mavazi yangu. Shukran sana vipenzi vyangu, nawapenda sana. Tutaonana kipindi kijacho insha Allah kwa elimu hii ya Sauti ya Mzimle. Shukran, asanteni.